Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Alhamisi hapa njema tarehe 19 mwezi huu hapa wa sita mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, na asubuhi uchambuzi wetu huu tunaanzia kule nchini Saudi Arabia ambapo tunaambiwa kwamba mamia ya mahujaji wamefariki kule Maka kwa joto kali. Mamia ya mahujaji wameripotiwa kufariki wakati wa ibada ya mwaka huu nchini Saudi Arabia kutokana hasa na joto kali nchini humo, maafisa wamesema Jumatano, huku watu wakitafuta maiti za wapendwa wao. Saudi Arabia haijazungumzia idadi ya vifo hivyo vilivyotokea wakati wa joto kali wakati wa hija wala kutoa sababu zozote kwa waliofariki, lakini mamia ya watu waliokuwa wamejipanga kwenye jengo la dharura katika kitongoji cha Al-Mauseni katika mji wa Maka wakijaribu kupata taarifa kuhusu wanafamilia wao waliopotea. Orodha moja iliyosambaa katika mitandao ya kijamii imeonyesha takribani watu 920 walikufa wakati wa hija kulingana na mahujaji wa shirika la habari la AFP wa hesabu zilizotolewa katika mataifa mbalimbali. Mhudumu mmoja wa afya aliyezungumza na shirika la habari la AFP kwa sharti la kutokutajwa jina ili kuzungumzia habari ambazo hazijatolewa hadharani na serikali alisema kuwa majina yaliyoorodheshwa yameonekana kuwa ni ya kweli. Daktari huyo na afisa mwingine ambaye pia alizungumza kwa sharti la kutokutajwa jina walisema wanaamini kuwa angalau miili 600 ilikuwa katika kituo hicho. Mhudumu mmoja wa afya aliyezungumza na shirika la habari la AFP kwa sharti la kutokutajwa jina alizungumzia habari ambazo hazijatolewa hadharani na serikali. Alisema kuwa majina yaliyoorodheshwa yanaonekana kuwa ni ya kweli. Daktari huyo pamoja na afisa mwingine ambaye pia alizungumza kwa sharti la kutokutajwa jina lake alisema wanaamini kuwa angalau miili 600 ilikuwa katika kituo hicho. Vifo ni jambo la kawaida katika hija ambayo mara kwa mara inawavuta zaidi ya watu milioni 2 kwenda Saudi Arabia. Kumekuwa na mikanyagano na magonjwa ya mlipuko katika historia yote ya ibada ya hija ambayo ni nguzo ya tano ya Uislamu iliyo na wajibu ya kila Muislamu mwenye uwezo kuitekeleza alau mara moja katika maisha yake. Kila mwaka hija huvutia mamia ya maelfu ya mahujaji kutoka katika mataifa maskini, wengi wao wakiwa na huduma ndogo za afya kabla hija, iliandikwa katika makala ya toleo la Aprili la jarida la maambukizi na afya ya umma. Magonjwa ya kuambukizana yanaweza kuenea miongoni mwa umati uliokusanyika ambao wengi wao waliweka akiba kwa muda mrefu sana kwa ajili ya safari hiyo, na wanaweza kuwa wazee walio tayari na hali ya dhoofu ya kiafya kabla ya safari hiyo. Hata hivyo, idadi ya vifo mwaka huu imeonyesha kuwa kuna kitu kimesababisha idadi hiyo kuongezeka. Tayari nchi kadhaa zimesema baadhi ya mahujaji hao walikufa kwa sababu ya joto kali lililowakumba katika maeneo matakatifu ya Maka zikiwemo Jordani pamoja na Tunisia. Siku ya Jumanne hali joto ilifikia nyuzi 47 katika mji wa Maka na maeneo matakatifu ndani pamoja na karibu na jiji hilo, kulingana na kituo cha kitaifa cha utabiri wa hali ya hewa cha Saudi Arabia. Watazamaji waliona baadhi ya watu wakizirai katika tukio la kiishara na kumrushia mawe shetani katika msikiti mkuu wa Maka. Joto lilifikia nyuzi 51.8 siku ya Jumatatu, ingawa mahujaji walikuwa tayari wameondoka kuelekea Mina, walisema maafisa hao. Wengine wakiwemo wa Misri wengi walipotezana na wapenda wao katika joto na umati wa watu. Zaidi ya Waislamu milioni 1.83 walifanya ibada ya hija mwaka huu, wakiwemo mahujaji zaidi ya milioni 1.6 kutoka nchi 22 na takribani raia karibia 222,000 wa Saudi Arabia pamoja na wakazi, kwa mujibu wa mamlaka ya hija ya Saudi Arabia. Siku ya jana katika hospitali ya Maka, mwanaume mmoja raia wa Misri alianguka chini aliposikia jina la mama yake miongoni mwa waliofariki. Alilia kwa muda kabla ya kunyanyua simu yake ya mkononi na kumpigia wakala wa usafiri huku akipiga kelele. Alimwacha afe huku umati ukijaribu kumtuliza. Mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kufanya hatari kuwa kubwa zaidi. Utafiti wa mwaka Wa 2019 uliofanywa na wataalamu katika taasisi ya teknolojia waligundua kuwa hata kama ulimwengu utafanikiwa kupunguza athari mbaya zaidi za mabadiliko ya tabia nchi, hija itafanyika katika hali ya joto inayovuka anakuambia kizingiti cha hatari zaidi kuanzia mwaka wa 2047 hadi mwaka wa 2052, kutoka mwaka 2079 mpaka mwaka 2086. Uislamu unafuata kalenda ya mwezi, kwa hivyo hija hufanyika karibu siku 11 mapema kila mwaka. Mnamo mwaka wa 2030 hija itatokea Aprili, na kwa wakati miaka kadhaa ijayo itaangukia wakati wa baridi, wakati ambapo hali ya joto inakuwa ni ya wastani. Na katika habari picha, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, hayo ni mahema ya mahujaji yakiwa yametanda katika viwanja vya Mina karibu na mji mtakatifu wa Maka wakati wa ibada ya hija ya mwaka huu wa 2024. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, tuende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa moja kwa moja kwamba Rais Putin amefika Vietnam. Nini kinatarajiwa huko? Rais wa Urusi Vladimir Putin ameanza ziara yake mjini Hanoi nchini Vietnam jioni ya jana baada ya kukutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Wanasema ni kipi ambacho kiongozi huyo anatarajiwa kukifanya katika nchi hiyo? Rais Putin anazuru mji mkuu wa Vietnam kwa mwaliko mkuu wa chama cha kikomunisti nchini Vietnam. Nchi hiyo inatarajia nini kutoka kwa Putin ambaye pamoja na mengineo anakabiliwa na vizuizi na waranti ya kukamatwa na mahakama ya ICC? Siku ya leo Alhamisi, Putin atakaribishwa rasmi katika hafla itakayofanyika kwenye makazi ya rais kabla ya kushiriki mazungumzo kati yake pamoja na mkuu wa chama cha kikomunisti. Atakutana pia na waziri mkuu wa Vietnam pamoja na Wavietnam wanaosoma Urusi siku ya jioni. Putin anajaribu kukabiliana na athari za kutengwa kwenye majukwaa ya kimataifa kwa kusaka uungwaji mkono na washirika wake waliosalia. Anakwenda Vietnam, nchi yenye mahusiano mazuri na Umoja wa Ulaya na Marekani ambayo tayari imekosoa vikali ziara hiyo ya Putin katika nchi hiyo. Ingawa haijulikani ni nini ambacho nchi hiyo inatarajia, lakini wanakuambia wafuatiliaji wanapendekeza kwamba ziara hiyo fupi ya Putin huko Vietnam pamoja na Korea Kaskazini ni muhimu na inatoa ishara kubwa. Profesa wa masuala ya kisiasa na mchambuzi wa masuala ya Vietnam wa chuo kikuu cha New South Wales cha nchini Australia amesema Putin ananuia kuimarisha ushirikiano wa kimkakati na mahusiano ya kiuchumi kupitia biashara na ahadi za uwekezaji kwa kutumia sarafu ya rubles. Lakini anakuambia mchambuzi mwingine kutoka katika kituo cha masomo ya usalama cha Asia kilichopo Hawaii amesema kwamba Urusi inataka kutuma ujumbe kwamba ina marafiki kila mahali ulimwenguni, kwa hivyo juhudi za magharibi za kuitenga ni kama kelele za chura ambazo hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Ameongeza kwamba nchi hiyo ina maslahi makubwa tu zaidi ya mizizi ya kikomunisti inayokutanisha nchi hizo mbili. Akasema Urusi ina jukumu kubwa si tu katika sera ya nje ya Vietnam, lakini pia ni muuzaji mkubwa wa silaha nchini humo. Vietnam anakuambia inakuwa ni taifa la tatu kutembelewa na Putin baada ya China pamoja na Korea Kaskazini tangu aliporejea madarakani mnamo mwezi Mei. Amesafiri mara chache tangu mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC ikiripoti na kutoa waranti ya kukamatwa kutokana na madai ya uhalifu katika vita nchini Ukraini. Hii ni mara ya kwanza kuzuru Vietnam tangu mwaka wa 2017 na mara ya tano kwa ujumla. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja. Matangazo haya tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Tutoke huko Ulaya na Asia, mpenzi mtazamaji, turudi sasa katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunakwenda mpaka Misri pale ambapo tunaambiwa nchi hiyo imelaumiwa kuwarejesha makwao wahamiaji kutoka Sudani. Shirika la kimataifa La kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limesema kuwa Misri imewakamata maelfu ya wahamiaji na kuwarejesha makwao, wengi wa wahamiaji hao wakiwa ni wale waliotoroka vita nchini Sudani. Shirika hilo limesema kuwa limeorodhesha visa 12 ambapo serikali ya Misri ilirejesha jumla ya raia 800 wa Sudani kati ya Januari na Machi mwaka huu bila kuwapa nafasi ya kuomba hifadhi au kujitetea dhidi ya kurejeshwa. Ripoti zimeongezeka kusema kuwa pia imeorodhesha kesi karibia 27 za wakimbizi wa Sudani waliokamatwa kati ya Oktoba 2023 na Machi 2024, 26 wakiwa ni miongoni mwa wale waliofukuzwa nchini baada ya kuzuiliwa kwenye mazingira magumu kabla ya kuondolewa nchini. Idadi kamili ya watu waliokamatwa na kurejeshwa makwao haijulikani kwa kuwa hakuna takwimu zilizotolewa kwa umma, ingawa Human Rights Watch imesema kuwa maelfu wamerejeshwa makwao mwishoni mwa mwaka jana, wengi wao wakiwa ni kutoka Sudani. Wizara ya habari ya Misri bado haijatoa majibu kutokana na madai hayo, kulingana na shirika la kimataifa la uhamiaji la IOM. Zaidi ya watu takribani 500,000 ambao ni takribani asilimia 24 ya watu waliotoroka Sudani baada ya mapigano kuzuka waliingia nchini Misri. Na tutoke sasa Misri twende moja kwa moja paka Burkina Faso. Tunaambiwa kati ya wanajeshi 80 na 120 wa Mali na mamluki wa kundi la Wagner kutoka Urusi wamewasili katika nchi hiyo siku za hivi karibuni. Hali ni ya wasiwasi nchini Burkina Faso tangu shambulio la Mansila siku ya Jumanne iliyopita Juni 11, kiasi kwamba kikao cha baraza la mawaziri kilichokuwa kimepangwa kufanyika siku ya Jumatano jana hakikufanyika tena. Wanasema wakati wa mashambulio ya Mansila siku ya Jumanne Juni 11, zaidi ya askari 100 wa Burkina Faso waliuawa na wengine kuchukuliwa mateka na wanajihadi. Kundi anakwambia linalotetea Uislamu na Waislamu lenye uhusiano na Al-Qaeda. Kuhusu swala hili, mamlaka ya mpito ya Burkina Faso bado haijatoa tamko lolote, na baada ya mauaji haya baadhi ya wanajeshi wameonyesha hasira zao. Siku ya Jumatano ya wiki iliyopita, bomu lilirushwa katika makao makuu ya televisheni ya taifa. Chanzo anakwambia cha tukio hilo kimeendelea kushangaza hadi leo. Kuhusu rais wa mpito Ibrahim alionekana kwa muda mchache siku ya Jumapili wakati wa swala ya Idi, anakuambia bila kuzungumza chochote, hali ambayo inachochea tu maswali juu ya hali yake. Kikao cha baraza la mawaziri kilichokuwa kimepangwa kufanyika siku ya Jumatano Juni 19 hivyo hakikufanyika. Kikao hicho kilipaswa kuongozwa kama kila Jumatano asubuhi na rais wa mpito Kapteni Ibrahim, lakini kikao cha baraza la mawaziri hakikufanyika kabisa. Hakuna taarifa rasmi, lakini chanzo katika ofisi ya rais ya Burkina Faso kinadai kwamba kikao cha baraza la mawaziri kwa hakika anakwambia kimehairishwa hadi kesho. Wanasema kufutwa kwa kikao hicho au kuahirisha, anakwambia kutashindwa kuzuia maswali kuhusu hali ya Kapteni Ibrahimu ambaye yuko kimya na hajaonekana tangu wiki moja sasa, na kuhusu kile ambacho kwa sasa kiko hatarini kwa mkuu wa mamlaka. Siku ya Jumanne Juni 18, katika taarifa kwa vyombo vya habari, jeshi la Burkina Faso kwa vyovyote vile lilitaka kuhakikisha uvumi ambao umeripotiwa tangu wiki iliyopita, uvumi wa uasi katika baadhi ya kambi za jeshi kulingana na makao makuu ya jeshi, havina misingi, vinapotoshwa. Mali imetuma wanajeshi 80 hadi 120 wa Mali na mamluki wa kundi la Wagner kutoka Urusi huko Burkina Faso kumsaidia rais wa mpito. Je, idadi hii ya wanajeshi na washirika wa Wagner zinahakikisha kwamba Kapteni Ibrahimu anasalia madarakani? Je, ni suala la kuandaa aina ya marekebisho ya mpito kama baada ya mapinduzi ya pili ya kijeshi nchini Mali mnamo mwezi Mei 2021? Katika makala iliyochapishwa na Arasili, gazeti la Londe limesema kwa mujibu wa duru zinazoaminika kabisa kwamba Ibrahim Traore kwa sasa amejificha na kwamba mazungumzo kati ya wanajeshi yanaendelea ili kuamua juu ya mustakabali wa utawala huo.
Na nchini Kongo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mpinzani aliyekuwa ni mgombea urais nchini DRC amepata hifadhi ya ukimbizi nchini Ubelgiji. Mwanasiasa wa upinzani kutoka nchini DRC Congo, Frank Diongo amepata hifadhi ya kisiasa nchini Ubelgiji baada ya kutoroka nchini humo siku moja baada ya uchaguzi wa urais wa Disemba mwaka jana, ambapo Felix Tshisekedi alichaguliwa tena kama rais, amesema wakili wake raia wa Ubelgiji. Ubelgiji imezingatia kuwa usalama wake, uhuru wake na hata maisha yake yalikuwa hatarini katika nchi ya Kongo. Wanasema Frank Diongo, mbunge wa zamani, rais wa chama cha Progressive, alikuwa ni mgombea wa urais muda mfupi mwaka jana. Aliunga mkono mgombea Moise Katumbi ambaye alibuka wa pili katika uchaguzi wa mwezi Disemba kwa asilimia 18 ya kura ikilinganishwa na zaidi ya asilimia 73 ya rais aliyetangazwa kuwa mshindi. Waandishi wa habari nchini Ubelgiji ameeleza kwamba ameondolewa kisiasa na serikali ya Felix Tshisekedi ingawa alikuwa ni mshirika wa karibu wa babake Tshisekedi mwaka 1932 mpaka 2017, kiongozi wa kihistoria katika mapinduzi nchini Kongo. Kabla ya uchaguzi wa urais, kiongozi huyo wa chama cha MLP alitumia karibu mwezi mmoja kizuizini majira ya joto yaliyopita nchi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alilalamika kuteswa kizuizini baada ya kukamatwa, hatua ambayo anaona kuwa ilichukuliwa kiholela mnamo Juni 20 kufuatia hafla ya mazishi ya mwanasiasa mwingine ambapo Felix Tshisekedi alishiriki. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC. Kumbuka matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na moja kwa moja ulikuwa unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.